Bwana Japhet Zabron, yeye pamoja na kwaya nzima ya Zabron Singers imewapendeza na ikampendeza Muumba, wakaweza kukutana nyumbani kwa rais mstaafu aliyekuwa wa awamu ya nne, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mrisho Kikwete. Mahali pale wameweza kumwimbia wimbo wa Mkono wa Bwana. Hakika mkono wa Bwana huwainua watu na kuwavuta watu kutoka mahali fulani na kuwapeleka mahali fulani, na mkono wa Bwana ni kweli unaotoa watu kutoka mavumbini na kuwapeleka juu zaidi. Biblia yangu inaniambia kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake na fahari ya mzee ni mvi zake, lakini hii ikitafsiriwa kwa namna ya fahari ya mzee kwamba ni hekima. Na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ni mtu ambaye ameonekana kuwa na hekima zaidi. Hivyo ilikuwa ni wasaa mzuri sana kwa Zabron Singers kuweza kupata wasaa huu mzuri pia na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Naamini wamejifunza vitu vingi, natamani uone jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha, kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Wamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutakusifu, jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa